Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiswali sunna rakaa kwanza alikisoma Suratul Baqara yote, tena qiraatan murattala, cha polepole, pahali pa dua akiomba dua, mahali pa istighfari akiomba istighfari. Rakaa pili akisoma Surati Nisa, si Surati Al-Imran. Rakaa tatu akisoma Surati Al-Imran, kwa sababu Mtume ndio alikuwa mpangilio wake wa kuswalisha. Rakaa nne tena akitazama sura nyingine akisoma. Na pale ukisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam Ramadhani aliswali raka 8, ni wale jamaa hawaelewi hadithi. Hadithi yenyewe katika Sahihaini yasema Mtume alikuwa hazidishi Ramadhani wala mwezi mwingine raka 8. Sasa hii wala mwezi mwingine imekuwa tarawehe. Tarawehe haina mwezi mwingine. Ile kusema hazidishi Ramadhani wala mwezi mwingine imesha kufahamikana, si hukumu ya tarawehe, ni hukumu ya qiyam al-layl. Kuna qiyam al-layl mbali inaendelea mwaka mzima. Ile ndio alikuwa Mtume hazidishi raka 8. Tena siku hazidishi, alikuwa hazidishi kwa Aisha, kwa Maimuna kiswali zaidi pia, na kupunguza nikipunguza, ile ni qiyam al-layl. Tena hadithi ikatwambia fala tasal an husnihinna wa tulihinna, usiulize uzuri wake na urefu. Ukitaka kuswali raka 8 taka iwe mrefu, raka kwanza Surat al-Baqara, raka pili Surat al-Imran, raka tatu Surat an-Nisaa, raka nne Surat al-Maida, mpaka ufike Surat Tauba, ndio tarawih yako umalize. Tena usiswali msikitini, Mtume alikiswali nyumbani. Ukiswali msikitini umemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena usiswali siku zote, ukiswali siku zote umemkhalifu Mtume. Leo swali raka 8, wakiswali mwezi mzima Ramadhani wamemkhalifu Mtume, wamemfuata Sayyidina Uthman. Sayyidina Umar lazima waswali siku tatu tu msikitini, waambieni siku tatu tu waswali, kisha kila mmoja waswali nyumbani. Wakiendelea mwezi mzima waswali tarawehe. Tarawehe za Sayyidina Umar iliyokubaliwa na masahaba raka 20 ni Sayyidina Umar na imamu mmoja na kusoma sura. Tena Mtume hakusoma khitma katika tarawehe kabisa maisha yake, wala masahaba wasisome khitma, wasome wapatapo. Wamemfuata Mtume moja raka 8, wamemkhalifu mara 6 wao, na ndio mahodari wajanja. Kwa raka 8 wamemfuata Mtume, lakini mara 6 wamemkhalifu Mtume. Tena wana muujiza bwana, huwalazimisha watu wafuate wao. Raka 8 hutosha. Alikwambia kuwa hutosha nani? Raka 8 qiyamul layli, lakini haikukatazwa hata raka 40 unaweza kuswali usiku. Qiyamul layli haina idadi. Yeye mwenyewe Mtume hakusema swalini hivi. Hakuna hadithi ya kwa Mtume aliposwali raka 8 akamwambia sallu kama raaitumuni usalli katika faradhi. Alikiswali 8 tu kimya. Alikuwa hasemi swalini hivi. Kwa nini kutulazimisha tuswali hivyo? Kwa sababu hiyo wale walioswali raka 8 wamefuata hawa zao. Si tuswali raka 20 tuliyofuata Sayyidina Umar bin Khattab, alofuatwa na masahaba na akakubaliwa na wote, kina Sayyidina Ali, kina Sayyidina Uthmani, kina Abi Dharri, kina wote, Abdullah bin Mas'udi, walikubali mpangilio kama huu, na ikawa ndio madhhabi yetu ya maimamu wote, na ikawa ndio madhhabi yatumikao Maka mpaka leo. Leo ukifungua Maka utaona swala tarawih raka 20. Kafungue saa yao kuswali tarawih utaona raka 20. Kisha wana qiyamul layli usiku, bali kuna raka 20 na qiyamul layli. Msidanganywe na watu kusema kwa hawa zao wakatia kwenye dini. Ibn Taymiyyah sema kuswali 8 sawa, kuswali 20 sawa, kuswali 36 sawa, ukiongeza sawa, ukipunguza. Ibada haina kipimo, kwa sababu mwenyewe mtu atakuswali na swala hata mbili, hakuna tabu, uswali mbili pia haina dhiki. Lakini si tarawehe, umeswali tu